Mungu mbele, hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Leo tumetoka kusindikisha sister wa Masekete pale, ndio nimetoka na nikaingia Runda Ukambani nikuje nione venye mambo inaendelea huku. Niliwaambia by the way, ile mjengo niko nayo hapa nimejenga miaka 5 na still bado naendelea kujenga. Kwa hivyo kumaanisha hata huu mwaka tu utaisha nikijenga. Mjengo ni polepole. Mi kama ningekuwa na pesa ha? Hizo miaka 5 ningekuwa hii nyumba nimejenga na miaka ningekuwa tu nimejenga na miezi 3, ningekuwa nimejenga hata na mwaka mmoja, lakini nile tu kidogo napata na kuja hapa hapa nyumbani tu. Kuna fundi wangu tu ni mmoja mwenye ananijengea hizi vitu, hii perimeter wall. Najua watu wengine wanasema Prezzo, mbona hii perimeter wall yako tunaenda inaenda zigzag? Unajua kwa nini? Unajua huku kwetu tunafanya ku backfill. Ukiangalia hii red cell nimefanya ku backfill. Kitu ya kwanza mimi nimejenga juu ya mlima, na wale watu wamejenga juu ya mlima, ukiingia kama kule kwa Songo, hata tembea kwa Songo, ukikuja kupata kitu kama hii Prezzo amejenga hapa Ukambani kwa Songo, utajua huyu jamaa hata inafaa muniheshimu kwa sababu ile mambo iko hapa. Hata leo nimetoka asubuhi before tuende mazishi huko saidi ya asubuhi, nilikuwa huko Mua juu, kuna client ametoka diaspora anataka nimjengee perimeter wall kama hii yangu, kwa sababu unajua unajenga unachimba mchanga kama hii ukipeleka saidi ya mbele ndio upate mahali unaweza jenga, ndio upate landscaping. Na ukiangalia sasa, ndio maana tunajenga hivi. Kuna architect wako pale, kuna engineer wako pale, hata wengi wananipigia simu. Unajua kuna kitu mtu anaweza kukuambia, Prezzo, ukijenga hiyo ukuta yako weka chuma. Mimi yangu mali nimeweka chuma ni foundation, ndio tumekorogea futi, tumetengeneza footing na tukakorogea na ndio tukaanza kujenga, kwa sababu ukijenga column kutoka hapa mpaka chini ukiweka chuma, saa ile hii mchanga inataka kujishindilia kwenda na chini, utapata hiyo ukuta itakuwa na crack. Mimi hii ukuta yangu zile nimeweka chuma ni kama hii straight. Hiyo ukiangalia hata kwa kona pale utaona chuma inatokelezea katikati, kuna chuma hiyo yote imeenda straight, lakini yote tunajenga zigzag, siweki chuma kwa sababu itakuja tu crack kutoka chini mpaka juu. Na hiyo perimeter wall nimejenga hivyo kutoka chini. Ukiangalia hii ni side ya ndani ya nyumba. Ukiangalia mamangu ako kule, mimi niko pale, na watu wengi wanauliza mbona tunaona perimeter wall inaendelea. Ukiangalia beacon yetu imefika pale, na hapa juu kuna garden nyingine hapa juu, na ndio itakuja kuingia tena swimming pool. Ndio maana mnaona hii ukuta inaendelea hivyo. Ikifika pale juu, tukichukua hiyo level ya mahali hii ukuta tumefikisha ikaenda ile level iko pale juu, ndio tutakuja tena hapa, tutaanza kuweka mchanga na nitakuwa nawaonyesha kila kitu. Kwanza subscribe my channel Prezzo Logistic Mouldings, follow TikTok, website Prezzo Logistic Mouldings, Facebook Prezzo Logistic Mouldings, kila mahali ni Prezzo Logistic Mouldings. Namba yangu ya simu ni 0726675694. Tuko hapa tukiwaonyesha kila kitu, pia tumemaliza kujenga. Hebu kuja kidogo waone, tuonyeshe bado kidogo. Ndio client wangu waone kila kitu. Hapa kuna kitu inaitwa flower bed. Hapa tuko na flower bed nimejenga, unaona venye nimemaliza perimeter wall. Hii ni flower bed. Ukiangalia this side, wakuja kuja waone, kuna mlango iko pale. Hizi ni flower bed. Hii yote kuna fundi anakuja akipiga plaster kule, na tunakuja na molding na pia side ya ndani hapa. Hii ni side ya nje, akikuja na plaster, wengine wanakuja na molding. Na ukiangalia hapa perimeter wall nimemaliza wiring kila kitu, juu tutaweka molding na hii flower bed tukuje tupande miti hapa na maua, na miti yangu ile nitapanda huku Ukambani ni Italian. Hata jana kuna Italian nilileta nikapanda side ya nyuma. Hiyo yote nitakuwa nawaonyesha. Tuende tutembee kidogo. Hiyo ni flower bed na pia itapita huko. Huku ni Ukambani, kujenga si rahisi. Kujenga si rahisi. Hata ukiona mzee tu amejenga choo, hata wale watu mnaenda pale kwa comment section unakomendia mtu kitu mbaya. Saa hii hii hard stone tunanunua 25,000 na saa hii tunapigiwa simu kama hii mawe nilikuwa nimeletewa jana, naambiwa tena mawe imepanda, kwa hivyo imeenda 27,000. Kwa hivyo kujenga lori moja ni 27,000. Saa hii cement tunanunua 850. Najua watu wengine wanaweza sema, Prezzo, si ungekuwa cement unanunua kule kwa kampuni. Wacha niwaambie hii mjengo wangu tangu nianze kujenga, mimi nichukuanga tu, kuna mzee wetu hapa ako na hardware, kwa sababu kuna ile time unapata niko na fundi moja mwenye ananijengea huku kwangu, nitakuja ni sote.
Nikienda kwa kampuni kweli watanikopesha, lakini huyo fundi, huyo mzee wa hardware anakujanga ananipatia hata kama ni 50 bags, ananidai tu polepole na mimi namlipa, na sikiangi ungumu hata akiwa amenidai 80,000, mimi nikikuja tu namlipa polepole. Ndio maana siendangi kwa kampuni, wacha tu nijishikilie hapo. Ndio naambiwa hata kwa duka kama una pesa usiende supermarket, ingia tu kwa ile duka iko hapo chini, nunua vitu hapo, watakukopesha siku ile utasota. Supermarket hiyo wacha tuachie wale watu wako na pesa, lakini sisi watu wa pesa kidogo tuende hapo kwa duka tuchukue vitu. Hata kama leo utanunua unga moja, pika ikiisha, rudia ingine. Kwa hivyo tunasonga hivyo. Sasa beacon yetu imefika hapa. Hizi ni shamba yetu inaenda huko mpaka huko chini. Tuko na shamba kubwa, na huku Ukambani mimi nitapanda apple. Sitaki mambo ya mahindi, nitapanda apple. Kwa hivyo beacon imefika hapo shamba yetu, lakini kutoka hapa kwenda huko juu, hiyo ni shamba ingine. Kwa hivyo lakini hapa sikuji kwenda na perimeter wall, hii itakaa hivyo. Na tukirudi sasa, mnaona perimeter wall tutapandia hapa. Mnaona beacon penye itaenda ikipanda, ndio tutapandia hapo, tutapandia hapo. Sasa mnaona ile mambo tunafanya hapa Ukambani, client wangu. Mnaona ile mchanga sasa, hii perimeter wall wanaenda wakichimba hiyo perimeter wall, hiyo mchanga yote ndio nataka wasanye hapo, na mahali tumefikisha hapo, ndio hiyo mchanga tutakuja tu backfill hii side, ndio tutakuja tu backfill mahali tunajenga perimeter wall, na hapa nitakuja niweke swimming pool na nianze nipande nyasi. Mnaona huko mimi nimeanza kupanda nyasi tu polepole, vitu inatakanga polepole. Ukiangalia miti isha grow. Kwa hivyo hata ukiwa umesimama hapa unaona view iko sawa. Kwa hivyo hapa ndio nataka nipande nyasi na tuweke ka swimming pool kadogo hapa. Hiyo ni ya kutoa stress. Unajua hii kazi tunafanya ni kazi ngumu. Utaenda pale umalizie client kazi ya kuambie Prezzo, sijafanikiwa na pesa, we ngojea pesa nipatie kama 2 weeks na umemaliza kazi. Kwa hivyo hiyo ndio maana nataka kujenga swimming pool, nikuwe na kuja kutolea stress hapo kwa swimming pool. Kwa hivyo hata ukiangalia level imefika hapo. Hii ingine ni mchanga tumefanya ku backfill. Hebu tungeuza hapa waone. Ukiangalia hizo shamba kuna hii ya chini, kuna hii ingine na kuna hii ingine iko juu. By the way, yote ilikuanga zinaenda hivyo. Hizo shamba zote zilikuanga zinaenda hivyo. Lakini nimelima ile ya juu nikileta mchanga na chini ndio wanaona hiyo nini, ndio mnaona nimechukua hiyo level hii yangu imekaa chini pale mbele unaona kule tunajenga standi za tank, na ukiangalia perimeter wall ndio inaendelea. Hii ni perimeter wall inaendelea hapo, kuna beacon ndio sasa nijenge perimeter wall, nijenge standi za tank pale. Mnaona mawe iko pale kwa kona, ndio kila kitu iishe vizuri. Hata ukikuja hapa utapata mnaona nyasi hmm? Hapa sasa nimepanda nyasi. Mi nikiteremka nitakuwa tu nakuja na ngunia tatu, ngunia nne, ngunia tatu, ngunia nne. Na hii nyasi hata ukiangalia imeanza kushoot. Kwa hivyo before nimalize hiyo perimeter wall na nimalize kujenga perimeter wall, na hii nyasi nitakuwa nimejaza hapa yote, nimebakisha tu hiyo nafasi ya kujenga swimming pool. The other side kule ibaki hiyo standi za tank, na hapo kidogo tutaweka kabro kwa sababu chini kuna servant quarter, juu ni hizo standi za tank. Niko na underground tank pale, maji yangu yote inaenda huko kwa underground tank, tutakuwa tuna pump inarudi nyuma hapo. Ndio maana sasa unaona nataka kufanya mambo hivyo, kwa sababu hata ukikuja Ukambani unasikia stress unaweka kando, huku kumetulia. Ukiangalia tumefanya molding, you see. Najua watu wanasema Prezzo, ukienda side ya chini hiyo kuta kutoka chini mpaka mahali tumechukua hiyo level ni kosi 18 na kila kitu imetokelezea vizuri. Ukiangalia hapo tumefanya molding ndani na nje tumemaliza pale chini. Hebu njoo niwaonyeshe. Unaona sasa client wangu, kuna kitu nataka kuwaonyesha. Mkiangalia side ya chini pale, mnaona hiyo side ya chini kule, mnaona hiyo nyasi imeanza kugrow. Hii nyasi hata ina wiki 3 na ndio imegrow. Ukiangalia pale kuna miti, mnaona hiyo ni inaitwa Italian. Unaona hiyo mti mahali iko, hiyo ni Italian, itakuwa ina shoot inapita hapo juu.
Ukiangalia kila kitu pale tumemaliza vizuri. Kwa hivyo hii ni side ya nyuma ya nyumba yangu, na pia kuna hii garden yote tutakuwa tunaweka hii garden yote tunapanda tena, tutapanda tena nyasi. Kwa hivyo ukitembea hapa, nataka tu nikuje tu kurelax. Mi kukuja nyumbani kurelax. Unaona hiyo nyasi venye imeshoot. Kwa hivyo hakuna mkate mgumu mbele ya chai, Mungu mbele. Thank you, bye bye.